Jopo lililoundwa na Rais William Ruto ili kushughulikia ongezeko la dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake nchini limeeleza kuwa serikali haiwezi kushughulikia tatizo hilo peke yake, na limesisitiza umuhimu wa jamii nzima kushiriki katika kupambana na dhuluma hizi za kijinsia humu nchini. Jopo hilo lililoundwa mwezi Januari mwaka huu lilipewa jukumu la kuchambua na kutoa mapendekezo ya kuboresha mfumo wa kisheria, kisera na taasisi zinazohusika na masuala ya dhuluma za kijinsia kutatua swala hilo.
What is coming out very clearly here is that GBV is rampant, it's well known. Unfortunately, the reporting is very, very poor due to the culture. The form of GBV, especially that is common, is FGM. And because of the cultural background and the norms that exist in this community, you find that that reporting is minimal. Yet we know that GBV and especially FGM is rampant.
I want to say that sometimes it's easier to point fingers at the police, maybe at the ODPP, but I'm happy that because of this visit by the technical working group, we have been able to get an opportunity to also hear from each other and to have these engagements, to have these discussions. We now understand that the biggest challenge for even the police is that sometimes they don't get some of these reports.
Sisi kama walemavu kutoka grassroots tuweze jitokeze wakati jambo kama hiyo inakupata, jitokeze, usiogope. Serikali iko na sheria na sheria sisi pia walemavu imeweza kutupatia fursa nzuri kama walemavu.
Tuangazie taarifa nyingine. Jamii.